We mtoto, umejua jina langu?
Nakujua, wewe si ndio mke wake na rafiki yangu Ydon?
Alafu kama nishai kuona sehemu hivi. Ehe. Haya, niambie shida yako.
Nachi, wewe ni mshirikina na unafanya hivyo ili urudiane na mume wako au kuna jambo lingine unataka ulifanye?
Yaani unaniita mimi mshirikina? Unanifahamu vizuri wewe? Eh? Au kwenu hamna wakubwa, una adabu eh? Nitakuosha makofi sasa hivi.
Sijazungumza hivyo kwa ubaya. Lengo langu nataka nikusaidie ili uache ushirikina, urudiane na mume wako.
Utanisaidia nini we mtoto? Kipi ambacho unakijua?
Lengo langu nataka nijue kwamba kweli wewe ni mshirikina ili niweze kukusaidia urudiane na mume wako.
Haya sawa, nimekubali. Nisaidie. Wewe tena. Kuna shida gani?
Huko ulikotoka umekutana na mtoto.
Umejuaje?
Mimi najua kitu chochote ambacho binadamu yoyote hawezi kukijua.
Ndiyo, nimekutana naye.
Leo fanya mizunguko yako yote, ila jioni ikifika ni lazima uende kwa mume wako ukaonane naye. Na ukienda kuonana na mume wako utamkuta na yule mtoto. Cha kufanya inabidi umwambie mume wako akuchague wewe au yule mtoto. Na ufanye juu chini akuchague wewe, umwepushe mume wako kuwa na yule mtoto. Maana yule mtoto ndo atakaye kuja kuwa kikwazo cha wewe na mume wako kurudiana.
Kwa nini yule mtoto? Na ni kwa nini nifanye hivyo? Hiyo ndio kazi ambayo ulitaka kunipa?
Hapana, kazi niliyotaka kukupa bado sijakupatia, ila hiyo kazi nitakupatia muda wake ukifika. Fanya nilichokuambia, usije ukapuuzia.
Sawa, nitafanya kama alivyoniambia.
Samundu mpenzi wangu, ina maana umeninunia mpaka leo hii. Naomba unisamee. Mbona hili kosa ni kosa kama makosa mengine tu, kosa la kawaida sana.
Unasemaje? Eti mpenzi wangu Samundu, nisamehe, ile jambo la kawaida linazungumzika. Yaani unalegeza sauti kabisa. Hili jambo la kawaida. Wewe una akili kweli wewe? Jambo la kawaida kuchitiwa. Yaani mtu bora usikie kwa watu mke wako anakufanyia hichi na kufanyia hichi. Nimekuja kujua, nimethibitisha. Alafu nasema jambo la kawaida. Wewe mpumbavu nini? Yaani usikulie poa. Alafu nadhani nishakwambia. Usiniongeleshe mpaka nimpate mbaya yangu kama. Kimekuleta nini hapa? Nitakupiga mabanzi.
Nimekuja kuongelesha kwa sababu naona hata ndani nikipika chakula huli. Usiku muda wa kulala hutaki kulala na mimi, unanitenga. Saizi niko ndani, unakuja unakaa hapa nje. Naomba unisamee. Ili kosa tunaweza tukalizungumza na likaisha kabisa.
Nisikiza nikwambie, mimi siwezi kulala na kahaba, siwezi kula na kahaba. Wewe si unaona mimi sina samani? Mwenye samani ni Kamu. Sawa sawa. Wewe huna akili. Yaani laiti ungejua watu ninavyogombana nao huko kwenye vyumba, huko kwenye viwanja, ninapokutafuta hela ya mafuta mradi ung'ae mpenzi wangu, alafu nakuja kuwatanulia watu kishenzi shenzi kabisa kuna Kamu. Yule Kamu si mshamba, mtoto wa juzi yule. Tumemkaribisha mwenyewe katika mtaa wetu wa Sangalenda. Yaani una akili kweli?
Tukae chini tuzungumze. Hapa nje tunaenda kuwapa faida majirani, watajua kama mimi na wewe tumegombana, na hicho kitu mimi sitaki hata kukisikia huku kwa majirani. Twende kipenzi, tukazungumze basi.
Yaani unavyoongea unaniforce mimi nikupiga mabanzi. Kwanza ushafanya makosa. Mimi nilishakwambia usiniongeleshe Mpaka nimpate mbaya wangu Kamu, ambaye wewe ulimuona samani kwenda kumpelekea wa mwili wako, afu mimi sina samani. Kwa nini umekuja kuniongelesha? Sasa kabla sijatima mati yangu chini, naomba unyanyuke uende ndani. Aya, toka.
Yanazungumzika baby, tuongee.
Uongea toka, nakwambia, toka, nitakupiga ujue. Yaani wanawake asiwape nini? Kile ukitakachompa chukua hichi. Yeye kwake hakifai. Yaani hajajulikana anataka nini katika hii dunia. Yaani mwanamke nimefanya kosa kubwa sana alivyokuja kutoka kijijini sijampiga picha huyo. Laiti ningempiga picha na sasa hivi anavyonijeulia, ningemuonyesha mwana alivyokuwa mweusi kama ile chafu, asingenijeulia huyo. Mshenzi wewe. Na bado kazi unayo. Na ukamu acha jifiche hivyo hivyo.
Aha, bashemeji.
Vipi bwana?
Safi wema bwana.
Kwema.
Ah, imekuwa kama bahati bwana kukutana na wewe. Maana mguu huu nilikuwa nakuja kwako.
Aha, da, kwa bahati mbaya na mimi nilikuwa natoka. Lakini hamna kilichoharibika. Tunaweza kurudi nyumbani kwa sababu yako.
Hapana, kwa sababu jambo lenyewe tunaweza tukazungumzia hapa hapa.
Kama tunaweza kuzungumza hamna shida. Niambie tu.
Ah, kuna ule rafiki yako ule mtoto mdogo hivi wa kike nishai kumkutaga hata kwako pale.
Ah, Kasuku.
Ehe, Kasuku. Bwana ule mtoto alikuja nyumbani kwangu. Lakini katika mazungumzo yake aliniomba urudiane na mkeo. Yaani umrudishe mke wako nyumbani kwako. Kwa kweli kanishangaza sana. Kwa sababu maneno anayoongea na umri wake yani hafananii kabisa. Sasa sijui kaona nini yani.
Unajua yule mtoto shemeji huwa ananipenda sana. Na hapendi kuniona katika hali ya unyonge. Pengine hiyo ni sababu ya yeye kukwambia hayo maneno aliyokuambia. Lakini sijui zaidi labda kaona nini. Ila si mbaya kwa aliozungumza, kwa sababu na sisi wenyewe tulikuwa katika process hiyo hiyo ya kumrudisha Nachi nyumbani endapo ataacha tabia yake. Sasa sio mbaya nikafanya kama alivyosema Kasuku. Au unaonaje shemeji?
Da, basi sawa. Ila anafikirisha sana. Kwa sababu maneno yake na umri wake yani haviendani kabisa.
Wewe mzoee tu, ndo alivyo.
Basi sawa bwana shemeji. Jambo ambalo nilitaka nikufikishie nimelimaliza. Safari yangu mimi imeishia hapa. Narejea nyumbani.
Basi hamna shida, si mbaya tukaongozana pamoja kwa sababu na mimi nilikuwa naelekea huko huko.
Basi sawa.
Wow. Mambo. Samani. Naweza nikapata muda nikazungumza naye japo kwa uchache?
Sawa, nakusikiliza.
Wa, asante sana. Mimi ni mgeni, lakini nahisi ninapoenda nimefika.
Ulikuwa unaenda wapi?
Safari yangu mimi ilikuwa inaelekea kwenye moyo wako. Kusema kweli, tangu nakuona kwa umbali kule, sikutaka kujiuliza mara mbili mbili kwamba wewe ni binadamu ama sio. Isipokuwa tu moyo wangu ukaverify kwamba wewe ni zaidi ya binadamu. Una uzuri uliotukuka by the way. Kiasi ambacho ninashindwa kujikaza kusema chochote, kwa sababu moyo wangu tayari umeshapitisha kila kitu, kila hali ambayo huenda utakuwa nayo. Yaani hata kama utakuwa ni jini, sitaacha kukwambia kwamba umenivutia sana. Umevutia sana moyo wangu. Of course hatufahamiani, na leo ndo mara kwanza mimi na wewe tunaonana. Lakini imani yangu inaniambia kwamba huu ndo mwanzo wa mimi na wewe kufahamiana kwa uzuri zaidi. Sitakuwa na uwezo wa kuvumilia zipite siku nyingi sana mimi na wewe tuzoeane, tujuane vizuri, tujuane kwa undani, ndo nije nikwambie kwa moyo wangu umetokea kukupenda sana.
Okay. Nimekuelewa. Kuna kingine?
Yes, kipo.
Haitakuwa busara ya mazungumzo ikiwa mimi na wewe tutaishia kuwasiliana tu hivi leo. Busara ya mazungumzo itatimia pale ambapo mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana kila leo. Tafadhali, mawasiliano yako nisaidie. Please. Nikusevu kwa jina gani?
Mimi naitwa Nyangi.
Nyangi. Wow. Kusema ukweli, sikio langu halijapatapo kusikia jina zuri kama hili tangu nizaliwe. Jina lako linasadifu uzuri ulionao. Jina lako limekupendeza kama wewe mwenyewe ulivyopendeza ndani ya macho yangu. Nimekupenda wewe, nimelipenda na jina lako pia. Na natamani niendelee kuutunza upendo kadri siku zinavyozidi kwenda, mpaka itakapofika hazma ya mimi kukamilisha upendo wangu kwako. Kama hutojali, karibu nyumbani.
Labda mimi ndo nikukaribishe wewe. Ila wanaume.
Uongo mwingine huu. Limeumbuka. Potelea bonde muhimu, namba zake nazo. Kasuku. Unajua nimetoka nyumbani kwenu sasa hivi. Nikajua nitamkuta mama yako, lakini kwa bahati mbaya sijamkuta. Nimehuzunika sana kwa kweli. Na wewe unatoka wapi?
Mimi mwenyewe nimetoka nyumbani kwako, lakini sijakukuta.
Hebu niambie. Ulikuwa na mpya gani leo mpaka kuja nyumbani mapema sana?
Rafiki yangu, hivi unataka kurudiana na mke wako?
Kasuku, umefahamu vipi? Au nani kakwambia labda?
Nilikusikia kwamba kumwambia mke wako nitakufikiria.
Uko sahihi. Na nimemwambia hivi kwa sababu nahitaji jirekebishe juu ya makosa yake. Unajua mke wangu ni mshirikina sana. Sasa endapo ataacha ushirikina wake, basi naweza kumfikiria. Kwa hiyo nimempa hii ni kama angalizo tu juu ya makosa yake.
Rafiki yangu, ina maana moyo wako upo tayari kurudiana na mke wako?
Kasuku, unajua mke wangu Nachi amenikosea sana. Na chanzo kikuu ni juu ya ushirikina ambao ananifanyia. Sasa nimemwambia hivi ili aweze kujirekebisha juu ya makosa yake. Na siku zote mtu ambaye anajua wapi amekosea, anapokuja kwako na kukiri makosa yake, basi hana budi kusamehewa. Sasa nitamsamehe endapo atakubali makosa yake, na kama nitajua kuwa ameacha ushirikina ambao ananifanyia.
Ulichofanya ni kitu kizuri sana, na ndio maana nakupenda rafiki yangu, una moyo safi.
Nakupenda pia Kasuku, na pia usijisikie vibaya labda mimi kurudiana na mke wangu. Haitazuia kuwa karibu na mama yako. Nitaendelea kuwa karibu na mama yako pamoja na wewe bega kwa bega, kwa sababu wote nawapenda. Aha, sasa vipi? Tunaondoka wote au turudi nyumbani kwenu tukamsubirie mama yako?
Twende nyumbani kwako, maana mimi mwenyewe nilikuwa nakusubiri wewe.
Haya, haina shida. Twende.
Mume wangu, nimekuja muda sana hapa. Ulikuwa umeenda wapi?
Ni mizunguko yangu tu hapa na pale. Karibu sana.
Alafu mtoto ni mara pili tunaonana eh? Hivi mume wangu mtoto ni nani?
Kasuku ni rafiki yangu au mshauri wangu karibu sana. Unaponiona mimi basi Kasuku lazima awe pembeni.
Lakini huyu mtoto amenitoka sana kwenye roho yangu. Kiukweli nimekutana naye kaongea maneno ya ajabu ajabu, simpendi hata kidogo. Sitaki hata kumuona hapa.
Kasuku, kuna ukweli wote? Nachi, mimi namfahamu vizuri Kasuku. Hana tabia mbaya. Ni mtoto mzuri sana. Na katika mazungumzo yenu pengine mmepishana tu kauli, lakini hana shida yoyote huyu mtoto.
Hapana mume wangu. Naomba uchague kati ya mimi na Kasuku. Mmoja wapo ndio anakuja hapa.
Kasuku, naomba uende nyumbani na usiwe unakuja tena hapa.